Karibu tena katika YouTube channel yangu. Jina langu ni Farida Othman. Leo nitakwenda kufundisha namna ya kusuka nywele ya mkono. Hatua ya kwanza kabisa tutaanza kukata mstari wetu, lakini kama ndo mara ya kwanza unajiunga nami, basi hakikisha una subscribe YouTube channel yangu. Tutakuwa na vitu vingi sana kuhusiana na swala zima la urembo. So tuende tukasuke nywele zetu. Tutaanza kukata nywele mstari ambao utakuwa umenyooka. Na katika ukataji wa mstari, hakikisha mstari wako unakuwa umenyooka kabisa. Tutaenda kusuka ni njia tatu, nywele ya mkono ya njia tatu. Kwa hiyo baada ya kukata nywele upande wa kwanza, nywele hiyo ambayo utakayoikata utaigawa tena mara mbili ili tuweze kusuka njia tatu. Kama ambavyo nimekuambia nitasuka nywele za njia tatu. Na nywele nyingi ambazo tunasuka, msingi unatakiwa uwe katika nywele ya mkono. Naomba tukate mstari ambao umenyooka katikati. Hakikisha unakata mstari ambao umenyooka. Na ukishakata mstari ambao umenyooka katika usukaji, hakikisha unaanza kuchukua nywele upande wa kulia, yani upande wa chini, baadaye utapishanisha na upande wa juu. Kwa hiyo nywele zitakuwa zinapishana hapo katikati, juu chini, juu chini, juu chini. Zoezi hilo litaendelea. Hakikisha unachukua nywele kidogo kidogo, usichukue nywele nyingi sana. Nywele chukua kidogo kidogo, utachukua upande wa juu, utachukua upande wa chini, utapishanisha katikati. Na maana katikati zinapopishana zina maana zinakuja zinatokea nywele zinakuwa una nywele tatu. Tunaelewana? Na zoezi hilo utachukua nywele ni kidogo kidogo kidogo, usichukue nywele nyingi, kwa sababu ukichukua nywele nyingi mwisho wa siku mstari wako utakuwa umetuna au umejaa, nikiwa na maana kwamba nywele zingine zitakuwa zimejikusanya upande wa katikati. Naomba nikwambie nywele ambazo tunasuka, iwe ni yeboyebo, iwe ni mbinjuo, iwe ni vitunguu, iwe ni crochet, iwe ni rasta za aina mbali mbali, iwe ni kusuka kwa ajili ya kubonding, iwe ni weaving, kushonea, msingi unatakiwa katika nywele ya mkono. Yeah. Kote tunazunguka, lakini msingi ni nywele ya mkono. Hakikisha una msingi mzuri katika nywele ya mkono. Baada ya hapo, tena yes Farida, that's good. Kwa sababu tukishakuwa na msingi mzuri, hata ni video zingine ambazo tayari nimekwisha kufundisha namna ya kusuka yeboyebo inakuwa haikusumbui, kwa sababu nywele ya mkono tayari unaijua. Ina maana tukishajua nywele ya mkono, tukija kuunganishia rasta juu yake inakuwa ni kazi rahisi sana. Zoezi linaendelea, unachukua nywele juu, chini, unapishanisha katikati. Juu, chini, unapishanisha katikati, kama ambavyo unaona mstari wangu nilivyousuka. Na hakikisha baada tu ya kutizama video hii, make sure una like, una share na una comment. Baada ya kucomment, kwa wale wanafunzi wangu wapendwa, tuna group letu la WhatsApp ambao tutakuwa tunaposti link zetu za YouTube ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Mbali na video, ili uweze kunipa feedback, nijue kwamba ni wapi umeelewa, ni wapi umekosea, ni wapi nikurekebishe, ni wapi niongeze, ni wapi nipunguze. 0657292650 ndio namba ambayo unaweza kuwasiliana na mimi hapa. So tutasuka mkia wetu vizuri. Zoezi litaendelea, tutakata tena. Unaona mstari ulivyonyoka. Hakikisha unakata mstari ambao umenyooka, yani kiasi ambacho kwamba ukikata mstari mtu anaona. Yeah. Tutaanza tena, tutachukua nywele ya juu, tutachukua tena na nywele ya chini. Ehe, tutapishanisha. Tutachukua tena juu, tutachukua nywele ya chini, tutapishanisha. Kama unavyoona upande wa katikati nywele zetu zinavyopishana. Zoezi litaendelea mpaka ambapo tutamalizia mstari wetu. Narudia tena kusema nywele chukua kidogo kidogo. Usiwe na haraka, usiwe na haraka kwa sababu ukiwa na haraka utachukua nywele kubwa kubwa, afu baadaye mstari wako utakuwa umepinda au mstari utakuwa haujanyooka vizuri, mstari utakuwa tayari una manywele katikati. Chukua nywele kidogo kidogo taratibu kabisa, yeah, kama ambavyo unaona. Kwa zoezi hili nitaendelea nalo mpaka nitakapomaliza mstari wangu. Kwa hiyo kama unataka mstari mdogo, utakata nywele utakata chache kiasi ambacho utapata mstari mdogo na utasuka nywele nyingi. Lakini kama unataka mistari mikubwa, utakata nywele kubwa, baadaye utaigawanyisha kati kwa kati, utapata mstari wako ambao ni mkubwa tu wa wastani. Yes. Kwa hiyo tuendelee kusuka nywele yetu hadi mwisho ili upate kuona tunapata muonekano wa aina gani. Tuwe na msingi mzuri katika swala zima la nywele. Nimegundua kwamba watu wengi wanalalamika, wanasema oh, siwezi hivi, siwezi hivi. Hebu tujenge msingi.
Kitu chochote kwamba msingi unapokuwa imara, basi swala linalofuata haliwezi likatusumbua. Kwa nywele yetu ya mkono inapokuwa ipo imara, baadaye haiwezi katusumbua yeboyebo, haiwezi katusumbua yebo fasta. Ya kwa hiyo itakuja ni kiasi tu cha kuweka nywele juu, cha kuongezea rasta, au ni kiasi tu cha kuweka crochet, au ni kiasi tu cha kuweka vitunguu vya crochet. Sisi tunaelewana? Yeah. Kwa tutaendelea kusuka kama ambavyo unaona mpaka mwisho, juu chini juu chini juu chini, taratibu kabisa. Baada hapo tutamalizia mkia wetu. Yes. Yeah. Kama ambavyo unaona mkia wetu umekamilika. Na mimi nikwambie, mimi jina langu ni Farida Othman, lakini niseme asante kwa wewe ambaye unajifunza kupitia YouTube channel hii. Sio tu kujifunza na kunipa feedback, kuniambia Farida, mimi nimefanya hivi, nimefanya hivi, naomba unirekebishe, niongeze wapi, nipunguze wapi. Nikutakie mchana mwema, asubuhi njema au siku mwema. Tukutane katika video ambayo inafuata. Asante na karibuni sana.